Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ndugu zangu wapenda kheri, alhamdulillah tunamshukuru Allah, niko na babu yangu mzee wangu hapa. Huu ndio msikiti wao. Sasa hivi wanaswali na wanafanya ibada, mashaallah, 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 tabaraka rahman. Babu, huku panaitwa kijiji gani?
Hapa panaitwa zamani inaitwa Kingogo, ndio jina lake. Sasa sisi hapa tunatumia shuleni.
Shuleni. Babu, tena hapa ile.
Sasa sana wewe hiyo hapa ni wakia.
Ndugu zangu wapenda kheri, huu ndio msikiti ndugu zetu wanafanya ibada na wanaswali hapa katika mazingira magumu sana, umeme hakuna.
Ndio washakata.
Kama mnavyoona hali ndio ipo katika hali kama hii, watu wanamwabudu Allah, na hii ndio katika memba sehemu ya imam. Mashaallah, kama mnavyoona ndugu zangu wapenda kheri, hali huku ndugu zetu wamejitahidi, wamepambana kwa hali na mali, lakini bado hali yao sio nzuri sana, haswa katika maswala mazima ya maji. Sheikh, njoo hapa. Hii ndio sehemu ya ndugu zetu ya imamu, sehemu ya kutoa hutuba kama mnavyoona alhamdulillah, tunahitaji sana ujenzi. Kijiji gani hapa panaitwa?
Hapa panaitwa shuleni.
Shuleni
Wanaitwa kijiji cha shuleni.
Cha shuleni. Mashaallah. Kwa hiyo ndugu zangu, huku ndio kwa kina mama
Kwa kina mama huko.
Huku. Mashaallah. Na hapa kuna ubao mkubwa, naona kuna watoto wa madrasa hapa. Kwa uwezo wa Allah, bismillah.
Na hapo pana ubao mkubwa mwingine.
Hapa nimeona hapa.
Haya.
Mashaallah. Ndugu zangu, nini kinachohitajika? Watu wapo katika mazingira magumu sana, na Mwenyezi Mungu Tabaraka Rahmani ndio mwenye kutulipa. Watu wanasoma madrasa, wanasoma kitabu cha Mola wao, lakini hali imekuwa tata na hali imekuwa ngumu. Msikiti wa Mwenyezi Mungu uko katika hali kama hii. Tunahitaji tupate sapoti yenu, tunahitaji msaada wenu, na Allah Tabaraka Rahmani atatulipa. Shukran, asante, afwan. Assalamu alaikum warahmatullah. Shekhe, nimeona hali ya msikiti wenu maarufu kijiji gani chote?
Hiki chote hiki kijiji kinaitwa yani Kiroka.
Kiloka.
Kiroka.
Kiloka. Masha, hapa Kiloka shule, au sio?
Hapa shuleni.
Okay. Ndugu zangu wapenda kheri, hawa ndio viongozi au waumini wa maeneo haya wa msikiti, na msikiti huo ndugu zangu hali kama hiyo. Lakini ombi lao kubwa, ombi lenu kubwa nini ndugu zangu?
Ombi kubwa kwa kuwa hatuna nini kisima.
Kisima. Huu msikiti unaswali Ijumaa?
Tunaswali Ijumaa.
Kwa hiyo Ijumaa, swala ya dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, alfajiri zote zinapatikana. Lakini kisima ndio imekuwa ni mtihani. Ndugu zangu wapenda kheri, hii ni babu yangu, Mwenyezi Mungu amlipe kheri, ni ndugu yangu, ni kaka yangu mpenda kheri. Tumefika Morogoro, kijiji cha Kiroka, Kiloka shule. Hali ya msikiti ni mbaya, mashaallah. Umeme umefika, lakini kisima imekuwa ni mtihani kwa wao. Kwa hiyo tunahitaji msaada wenu wa haraka sana tena sana. Mwenyezi Mungu Tabaraka Rahmani kwa hisani yake Allah atawalipa. Tunachokiomba ni nini ndugu zangu kwenu nyinyi? Tunachokiomba sisi, tunaomba tupate kisima. Kisima kisaidie msikiti na jamii yote ya maeneo haya. Kisima hapa mita 80 mpaka 90, alhamdulillah maji yanapatikana. Kwa hiyo tunakuomba wewe unaosikiliza klipu hii ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, Mwenyezi Mungu Tabaraka Rahman atakulipa kama sadaka lijari. Hakika ndugu yangu, ukifanya kheri umefanya kwa ajili ya Allah. Fanya kheri kwa ajili ya Allah, hakika Mwenyezi Mungu atakulipa katika hiyo kheri. Hatuna mengi zaidi ya kusema tunawashukuru ndugu zangu, namshukuru babu yangu na ndugu yangu. Waislamu hapo wapo wengi?
Hawezi.
Wengi.
Wengi.
Ukoto kuna Waislamu.
Waislamu wote.
Mashaallah. Mzee anasema hapa Waislamu wapo wengi na hali ndo kama hiyo. Ndugu zangu, tunahitaji msaada wenu kwa mara nyingine tena, tusaidie hili. Huku vijijini huku wengi ni Waislamu, lakini bado hawajaangaliwa katika visima, msikiti, mandhari yake. Ukijenga nyumba ya Allah, Allah atakulipa wewe ndugu yangu. Ndugu yangu, hatuna mengi zaidi ya kusema shukran. Allah kulipe kheri na Allah kujalie kila la kheri. Asante, afwan.